Karibu tena mtazamaji, na asante sana kuendelea kuwa nasi. Ilikuwa ni furaha, shangwe na nderemo kwa familia, maafisa wa gereza la wanawake la Bungoma pamoja na washikadau mbalimbali baada ya aliyekuwa mfungwa wa gereza hilo kufunguliwa. Mwanahabari wetu Abigail Wanyama ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Inaarifiwa kuwa Claris Anguru, msichana mwenye miaka 27, aliyekamatwa mnamo tarehe 19 mwezi wa Juni mwaka wa 2021 kwa kosa la kupokea mali kwa njia isiyo halali na kufungwa kwa miaka 2, sasa ni mtu wa kutegemewa katika jamii kufuatia mafunzo ya urembo, ususi na kushona kwa cherehani aliyojifunza akitumikia kifungo chake.
Nikajikubali na nikakubali kufanya kazi. Nimekuwa mwanafunzi wa dressmaking, nikajifunza pia beadwork ambapo ni kazi ya mkono, nikajifunza kushuka nywele na kuna hobbies pia mambo na kushona na vitu mingi. Na nashukuru sana serikali yetu pamoja na serikali ya magereza ambapo walinileta mahali hapa, nikaona ni giza, lakini ambapo nimefika mwisho nimeona si giza, kulikuwa na mwanga.
Kulingana na afisa wa gereza hilo Phyllis Chidi, Claris amekuwa msichana mzuri akiwa gerezani, hilo likithibitishwa na zawadi alizopewa na wahisani mbalimbali ikiwemo mashine ya kushona ili kuanzisha maisha mapya, huku jamii ikitakiwa kumkumbatia kama mmoja wao bila unyanyapaa na kumwezesha kufanikisha ujuzi aliofaidi gerezani.
Kuambia Claris, na ninajua yeye peke yake hawezi, lakini kama jamii kupitia kwa vitengo ya chiefs, hata wazee wa nyumba hawa, kupitia kwa nyumba kumi waweze kuwatambua, waone umuhimu wao, na wanapoona umuhimu wao watawashikilia. Hawatawataja na zile majina, lakini watawataja ile uwezo walio naye na ujuzi walio naye, na itasaidia hata jamii. Wafungue vikundi, kwa sababu kule nje kuna wale wanahangaika tu.
Wafungwa wao wanasema nisaidie, ninaumia, nisaidie, ninaumia. Lakini Claris alikuwa ni tofauti sana. Wakati nilikuja kumhoji, sikuwa nimemnotice na yeye alinotice. Coincidentally, she fell on my caseload. Wakati nilipokuja aliniambia, "Madam, hapa nimekuwa enrolled kwa program fulani na fulani. Ninaomba hivi, usinitoe uniweke kwa kifungo cha nje cha kwenda kufyeka. Tafadhali nisaidie nimalize kifungo changu."
Abigail Wanyama, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.